Yaani unaniacha mimi unatembea na uchoka mbaya, dalali tu huyu.
Hivyo una akili, mimi naweza kutembea na mpuzi kama huyu?
Nimewakuta kwenye mazingira gani? Romantic location, romantic environment. Mimi sio mjinga. Mimi sio stupid. Umenitelekeza kule. Win-win situation. Mambo kwa ushahidi. Sema alo. Sema alo. Alo ya kwanza, alo, nipungieni mkono alo. Yote naenda kumwambia Zuberi.
Wewe usimwambie Zuberi wewe.
Alo.
Wewe usimwambie.
Ah, friji langu bovu.
Wewe tena. Wewe tena Zuberi king'ang'anizi usiyesikia wala kuelewa. Umefuata nini hapa? Tena uvokuwa huna aibu ukajimilikisha hadi hii nyumba. Umeingia ndani umekaa hapo chini kama baba mwenye nyumba vile. Wewe uelewi ni mtu gani uelewi Zuberi?
Ina maana unafikiri nisingejua?
Kutokujua nini?
Unafikiri nisingejua kama bado unayo mimba yangu? Na mbaya zaidi, eti umeamua kumpa mpuuzi mjinga mmoja tapeli dalali, alafu unamwambia hiyo mimba ni ya kwake. Na kuahidi damu yangu haiwezi kwenda popote, hiyo mimba ni ya kwangu. Kama ulifikiri sitojua hili swala, nimefahamu sasa,
Zuberi unaongea nini?
na nakuonya, yoyote utamsogelea na kumwambia tena kama ulivyompa yule mjinga, hiyo mimba ni ya kwangu. Ukisubutu tena kumpa mtu yoyote, na kuahidi nitadili naye bega kwa bega, hata damu itamwagika. Na nikwambie, mimi Zuberi nishakupenda, usije kufikiria hata siku moja kama mimi na yeye tutakuja kuachana. Haiwezekani. Na hiyo mimba nitailea mimi mwenyewe. Minashi, nakuonya usirudie tena kufanya hili jambo ulilofanya sasa hivi. Mboneke, Mboneke, kwani kuna nini? Mbona sikuelewi umeniita kwa haraka kama hivi?
Siku ya kufanyani miti yote uteleza. Zuberi utakufa kwa presha raundi hii.
Kwa nini Mboneke, mbona sikuelewi?
Na lazima usinielewe Zuberi, wanapiga pasi nyumbani afu wanakuja wanapiga pasi kwa mchepuko. Hatari, imagine.
Mboneke, unajua sikuelewi kabisa. Unamaanisha nini kusema hivyo?
Mke wako sijui ameamua kukulipiza kwa sababu we ni mzee wa totos. Oya noma, aya mambo kwa ushahidi.
Aya, huyu hapa mkeo au sio mkeo? Aya, angalia hapa video. Huyo ni mkeo au sio?
Usimama Juma huu.
Sasa je, cheki wanavyofanya barabarani mbele za watu, public area. Check check. Sa iweke iweke, pitisha kwa chini. Angalia, yupo nako kasharobalo ndo kanachapa hapo. Wanakuchapia mchepuko afu wanachapa na ngoma ya nyumbani. Au ngoma ya nyumbani hailali. Unamjua huyo hapo kijana?
Huu sura yake kama sio ngeni. Nahisi nishai kumuona huyu.
Binadamu tunakutana, milima haikutani. Sasa hawa hapa ni wale pale vijana wawili ambao ni madalali, sawa? Huyu hapa ni dalali wa kwanza, dalali mwingine wa pili ni yule pale anavaaga shati moja, yule ambaye anatembea na mchepuko wake ambaye amemsingizia mimba. Kwa hiyo inamaanisha wamegawana. Yule dalali mwingine anachapa mchepuko, huyu hapa anachapa mkeo. Imagine.
Huyu tunampataje huyu Mboneke? Mimi namtaka huyu. Tunampataje?
Taja dau.
Mboneke nipeleke, mimi namtaka huyu.
Sawa, una shingapi? Mimi nikupeleke mpaka anapokaa, mpaka anapolala.
Wewe unataka shilingi ngapi kwani?
Hivi nataka shingapi? Nataka shingapi? Anyway, huku tunaenda huku nafikiria ni shingapi. Check check check. Alafu mke wako ni kama anachekelea.
Baby. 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 Mpenzi wangu, kuna shida gani? Unajua simu yako imenishtua sana mimi. Yaani kiukweli nimekosa kuwa na amani kabisa yani. Eh? Una shida gani? Sitakuuliza.
Baby, kuhusu ile swala tuliongea umeishia wapi?
Ishu ya nyumba. Ishu ya nyumba bado nafikiria kutafuta nyumba ambayo ni nzuri zaidi. Yaani sitaki nikuweke kwenye mazingira ambayo utakuwa unapata shida, sijui kuchukua maji, sijui nini. Nataka nyumba ambayo ina kila kitu hapo ndani. Bahati mbaya zaidi napata nyumba ambazo hazina maji.
Baby, hivi baby sidalali?
Ndiyo mimi dalali.
Fanya haraka unitoe hapa baby. Sina amani kwenye hii nyumba. Ninavyokuambia hivi tunavyozungumza. Zuberi amekuja hapa amenitisha, yaani ameninyima amani kwenye nyumba yangu mwenyewe. Mimi siwezi tena kuishi hapa baby. Fanya mpango mimi niondoke hapa haraka iwezekanavyo.
Hivi Zuberi anitafutia nini mimi? Yaani amekuja mpaka hapa nyumbani? Hivi hajui kama wewe ni mke wa mtu? Hajui wewe ni mpenzi wangu mimi? Na una mimba yangu, una mtoto wangu. Anataka nini kwa mtoto wangu? Au ndo mambo ya waganga hayo kwamba akipata mwanamke mwenye mimba ndo atapata utajiri? Mimi ananitafutia pabaya sasa. Alikofikia anatafuta ubaya.
Jitahidi mpenzi wangu, jitahidi hapa upate hiyo nyumba haraka haraka tuondoke. Kweli tena mimi siwezi tena hivyo. Wewe unajisikia raha mimi kuona hivi mke wako na nyimwa amani na mtoto wako kweli? Baby wewe utakuwa sawa kwenye hili kweli?
Ah, siwezi kuwa sawa. Siwezi kuwa sawa. Mke wangu sijali. Napambana kuhakikisha wewe unakuwa kwenye mazingira mazuri. Mpenzi wangu mimi sitaki wewe unapata shida ya kuchota maji. Hicho ndo nilichokuwa nakiangalia, ukizingatia una kiumbe changu. Kweli mtoto wa rais anaanza kuchoteshwa maji? Eh? Basi yani wewe ndio furaha yangu. Sasa nikikuona unakaa kwenye huzuni kama hii sipendi. Sawa mke wangu.
Baby mimi Zuberi ananyima sana amani, yaani ila utakuwa unanitafutia kilichokuwa bora.
Eh. Mimi nakutafutia kilicho bora zaidi na nitakuhakikishia kwamba nakutenga mbali na huyo Zuberi.
Sawa.
Nitaweka nyumba ambayo itakuwa inanipa majibu kwamba Zuberi amekaa au hajaja. Nimeongea Kiingereza hapo, amekaa. Sawa mke wangu. Sijali rais wangu anaendeleaje?
Ajambo, ila ndo hivyo anakasirika watu wanamsumbua sumbua.
Ajabu. Ah, na. Usijali mke wangu, mimi nakuhakikishia kwa mazingira mazuri kabisa.
Nampenda mtoto wako.
Nakupenda na wewe pia. Tampendeje mtoto wangu bila kujua aliyembeba? Nakupenda sana mke wangu.
Ah, friji langu bovu. Sasa unasikia Zuberi, kama unaenda kufanya fujo, fanya fujo zisizoumiza, sawa? Oya, usije mwanangu kampiga kama yule mtu ambaye ulimpasua ulimtoa meno uwanjani. Zuberi, sasa mbona mwanangu umeninunia mimi? Utadhani mimi tena ndo natembea na mke wako.
Jamaa mwenyewe huyo hapo anakuja na kibaiki chake. Huyo hapo.
Wewe unatembea na mke wangu?
Ah, blaza samani, unaweza kuwa unanifananisha. Naomba nitoe miwani kwanza uniangalie. Niangalie. Blaza niangalie vizuri. Blaza nimetoa miwani.
Zuberi, Zuberi, Zuberi. Zuberi hiyo kesi, Zuberi acha Zuberi. Zuberi. Ah, friji langu bovu.
Friji langu haligandishi, kompresa mbovu iko kwa fundi.
Halo? Halo, sasa sikiliza sawa? Nilishakwambia kwamba vita ndo kwanza umeianzisha. Habari ni kwamba zile picha nilizowarekodi kule na yule mpuuzi, kisa yule si ukanikataa mimi, nikawarekodi zile picha, mambo kwa ushahidi, mambo kwa ushahidi. Nimemuonyesha mumeo.
Wewe Mboneke una akili?
Nasema labda niongee kwa nimemuonyesha mumeo zile picha na mumeo alichoenda kukifanya kwa yule pale mpuuzi. Kama mtapata kesi ya mauaji, wewe naye kufia jela, shauri yenu. Nishakwambia.
Umefanya nini Mboneke? Umefanya nini?
Unanikataa mimi? Unanikataa mimi? Sina maneno mengi. Alo?
Mboneke anazungumzika Mboneke.
Nakwambia. Delila, tulia Samsoni nikiwa naongea na nishamaliza Samsoni.
Mboneke anazungumzika jamani. Anazungumzika Mboneke lakini. Mboneke anazungumzika Mboneke. Mama Juma.
Wewe unanifanya mimi mpumbavu, si ndio? Wewe kutembea na kile kirasta kile.
Mume wangu, mimi natembea na kile kitakataka cha kazi gani? Mimi pale nilikuwa tumesimama na pita zangu, Mboneke akatokezea, akaanza kutupiga picha, sema naenda kumuonyesha sijui mume wako. Mimi siwezi kutembea na kile kitoto Mama Juma. Unanionaje Mama Juma mimi? Eh? Mama Juma, Baba Juma sikia. Unajua Mboneke anataka
Ah, friji langu bovu.
Friji langu haligandishi.
Sasa sikia, unajua mi kwenye maisha yangu sijawahi mfanya kitu chochote kibaya yule mwanamke ambaye alikubali kutoa mwili wake kwa ajili yangu. Lakini naona sasa wewe unakoelekea nitakufanya kitu kibaya ambacho utajuta kunifahamu mimi hapa. Na unajua naweza nikamwambia mmeo Zuberi kwamba mke wako nimechapa. Sasa sikiliza sawa, ili tuyamalize, we sema ni lini uje tuonane, na sitakufanya chochote kile. Ha? Wewe ndo sema ni lini tuonane. Sitakugusa chochote, ni maongezi tu. Sitakugusa mwili wako. Hata rushwa ya ngono, tutaongea tu. Okay. Sasa basi haina shida. Hiyo siku mi utanikuta hapa hapa nyumbani, sawa? Ndavuruga ratiba yangu, itakuwa ratiba yako. Yaani kwenye ratiba zangu, wewe ndo utakuwa ratiba kuu. Haina shida. Basi mi utanikuta tu hapa hapa nyumbani. Sasa kingine kabla hujakata simu, Zuberi yupo karibu hapo, nimsalimie. Nakutania. See you when you see me. Bilidani. Kama wanaume tulivyokubaliana, akija imani.
Hivi kuna mwanaume yeyote anaweza akakubali mwanamke aje tu ndani amwache, ingali huyo mwanamke hana kasoro yoyote? Wala simba hachezi kwa huyo mwanamke alafu ni mwache. Maskini. Mna enjoy eh? Basi usisahau kusubscribe channel yetu na kutani on notification.